Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana, tuna furaha kubwa sana kuibua watumishi wa Mungu waliotumikia Mungu maisha yao yote kwa miaka mingi, ambao kupitia wao tunajifunza mambo mengi. Na kwa sasa niko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimekutana na mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa. Yeye ni baba, ni babu, lakini vile vile ni kiongozi mkuu, askofu mkuu msaidizi wa jumuiya makanisa yetu ya Kipentekoste katika nchi na tuseme dunia nzima. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuna furaha sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo, na kwanza kabisa tunatamani ujitambulishe ili watu wakufahamu. Karibu.
Ndiyo, Mchungaji Bishop Ezra, ninasema asante kwa aliko hii ambayo umenialika kwamba tunaweza kuhojiana katika kipindi Shambani mwa Bwana. Nasikia kubarikiwa na kufurahi sana kwa maono haya Mungu amekupa kusudi watu wapate kujua habari za shirika letu, pia na kazi ambayo inafanyika ulimwenguni, si Kongo tu, Afrika, lakini mahali pote. Kwa majina ninaitwa Rwamigabo Mirindi Enoch. Ni mchungaji wa kanisa la UTM CEPAC ushirika Kijana. Nimechaguliwa kama kiongozi wa pili, yani premier vice representant legal wa UTM CEPAC kwa uchaguzi uliofanyika mwezi wa 8 mwaka wa 2019, mwaka jana.
Mwaka jana. Elimu yako?
Elimu yangu kwa ngambo ya kiteolojia ninakuwa licencié en théologie, nimemalizia kwa IEA, lakini pia nimefanya elimu zingine, nakuwa graduate ya mathematique, lakini pia ninakuwa graduate ya management.
Mchungaji, kabla hujaokoka, ushuhuda wako uko namna gani? Je, uliwahi kuwa kwanza zambini ndo ukaokoka au ulizaliwa katika familia ya Kikristo tangia utoto wako mpaka sasa?
Nimejaliwa neema kuzaliwa katika jamii ya Kikristo. Baba yangu na mama yangu ni Wakristo, ni watumishi wa Mungu. Baba alikuwa pasteur na wamenifunza tangu Ecole du Dimanche kumupenda Mungu, na nilimupenda Mungu katika utoto, na nilianza huduma kwa miaka tuseme 12. Nilianza kuwa mwalimu wa Ecole du Dimanche, pia nikawa kiongozi wa kwaya kwa miaka 12 kabla sijabatizwa. Na kwa ajili ya ile huduma nilianza kufanya, waliona ni vema nibatizwe, nisiendelee kufanya huduma na bado sijaingia kwa maji mengi. Na hapo nimeingia kwa maji mengi. Baada ya kuingia kwa maji mengi, nimeendelesha ile huduma ya nyimbo kama kiongozi na kama mwalimu wa Ecole de Dimanche.
Uliwahi kuimba kwaya pia?
Ndiyo.
Okay, sasa wito wako ulianza namna gani? Ulianza namna gani kwa ukiwa na umri gani? Ulikuwa umeshaoa, ulikuwa hujaoa? Wito ulianza namna gani?
Naweza kusema kama wito umeanza katika utoto na ni apele ya Mungu. Kwa sababu nasema kama baba ni pastor.
Alikuwa mchungaji wa CEPAC.
Ndiyo. Wakati mimi ni mtoto wa pili kwa tumbo ya baba, na tulijaliwa kusoma. Nilipomaliza école primaire, mimi nilionekana nilienda mbele zaidi ya mkubwa yangu. Kwa yangu ni kama kwa mambo ya shule haikuendeka haraka.
Vizuri sana.
Na baba kafanya kikao kusema kwamba wewe tunaona unajikaza kwa mambo ya shule, sasa wewe utaenda kwa Bwindi Ipepeki kwa ile wakati.
Ambapo ndio ilikuwa shule ya watoto matajiri
Ndio ilikuwa shule ya watoto wa Waprotestant, haikuwa watajiri.
ya Waprotestanti.
Watoto wa Protestant ambao wanakuwa integre mkanisa.
Na akasema mimi nitaenda kufanya section commerciale.
Aha.
Akasema mkubwa yangu yeye atafanya école biblique. Ni ile alichagua. Alafu nikaomba nafasi kwa Bwindi Institut IPPK
Ambao ni shule ya Kiprotestanti.
la Kiprotestanti, sikupajaliwa kupata nafasi pale. Nikaingia kwa shule la Wakatoliki sekondari. Nilipomaliza sekondari ilibidi nikasema nichague kuingia kwa university, na pale university walikuwa wametia condition uwe na 60%. Bahati mbaya nikapata 59%. Ilibidi kwanza niingie ku pre, nijitayarishe, baadaye naweza kuingia kwa university. Na university nililanga lenga nifanye chuo cha agriculture, agronomy.
Kwa nini?
Nile nisikia moyo wangu inapenda. Na ni kama nilikuwa influence na company kwenye baba alikuwa anafanya kazi ya kimwili. Yaani alikuwa anatumika kwa societe ya Inera Mulungu ine yake kwa ile wakati. Na kazi yake zaidi ilikuwa marecherche juu ya mulimo. Na iko sawa ile ikanivutia.
Kakuvutia.
Nikawa na yale mawazo. Lakini basi ile ilipokuwa imekosa, sababu shule ilikuwa tu ni Kisangani, ilibidi niende Kisangani kwenda kufanya ile agronomy. Basi ilipokuwa vile nikasema basi niingie mu kialimu. Nikaingia kwa ISP Bukavu na nilipata graduation pale. Nilipopata graduation nikaenda kutumika Rwanda. Kwa ile wakati watu walikuwa walimu wanapokea vizuri Rwanda, mshahara mzuri.
Mshahara mzuri.
Lakini kwa ile wakati wote nilipenda Mungu na nilipenda kuimba sana.
Aha.
Alafu nikakuwa mwimbaji hata kwa sekondari, hata nilikuwa kwa shule la Katoliki, lakini niliendelea na uimbaji na kazi ya kufundisha watoto.
Na uimbaji.
Pale kwa ESP nilipopata graduation, ilinibidi sasa niende nitumike Rwanda. Kwenda kutumika Rwanda, baba akagonjwa. Alipogonjwa ilibidi nije nikamtunzishe. Wakati wa kumtunzisha akanambia, mtoto yangu, naona kwamba maisha inakuwa madogo, niwe nisiwepo, lakini nafikiri kwamba utaendelesha kazi ningefanya. Na basi nikasema mbo baba, mimi nasikia. Nikajaribu kumtunzisha kama vile niliweza, lakini Mungu alitaka tu ahamishwe. Na mbele ahamishwe ilibidi nioe. Nikaoa, alihamishwa na nimekwisha kuoa.
Lakini hakufanikiwa kuona watoto wako.
Hakufanikiwa kuona watoto.
Mama yuko hai mpaka sasa?
Mama mzazi yuko hai.
Yuko hai mpaka sasa.
Ndio, yuko hai.
Hongera sana.
Na sasa wakati baba amehamishwa, mimi ndio mtoto wa pili. Lakini baba akasema wewe ndio utakuwa murithi. Na urithi haiko wa mali, wa vitu vyangu. Kwa sababu aliandika testama, na mbele testama banaisomaka mtu akisha kufa, lakini yeye akasema haiko yangu ndio vile.
Akishakufa.
Yangu ninawaita ninyi wote,
Ninawasomea nikiwa hai.
nawasomea nikiwa hai. Akiambia na baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ngali na wadogo zake na ndugu zake.
Aha.
Sasa kila mtoto mali yake ndio hii ya kimwili, lakini ya kurithi ni huyo atarithi. Sasa ile sekre ya kurithi ile akaificha sasa, na baadaye akafa. Wakati alikufa, kumbe aliacha njoo Biblia
Kama urithi wako.
kama urithi wangu.
Na kaka mkubwa hakukugombanisha?
Kaka mkubwa, wakati tunaongea, baba alimwambia chagua kila kenye unataka, kama ya mdogo yako au ya mwingine au ya huyu, uchague kenye unapenda.
Taka.
Sasa naye akapenda ile alipenda, alichukua. Na akamuuliza, kwa nini mimi nisichukue jina lako? Akasema ni siri ya Mungu, hauna neno na mimi, lakini ni vile Mungu amesema na mimi. Basi kubwa yangu akaelewa.
Lakini basi nilikumbuka tena kwamba mkubwa yangu alimtakia aende shule la Biblia, na ile shule la Biblia hakuifanyaka na hakuisoma. Kifupi, baba amehamishwa. Siku ya kuridhisha nikaona wanaleta Biblia,
Ilikuwa ni siri ya baba na mama.
siri ya baba na mama, wakanipa Biblia yake, ndio urithi, kwa sababu vitu vingine kila mtoto alipewa cha kwake, angali haikuwa sehemu ya kusoma, kila mtu sehemu akiwa hai, yeye mwenyewe akisema, na ikamalizika vile.
Na mama. Kama urithi cha kwake. Kila mtu alipewa sehemu yake akiwa hai.
Alafu ile urithi alisema ni Biblia. Basi kwa ile mimi nilikuwa nikialikwa wakati ngali mwimbaji, naalikwa kwa makanisa fulani na hubiri na kuimba na kutoa neno la Mungu, mafundisho ya vijana, ma école de dimanche.
Kuimba.
Kwa makanisa zingine nilikuwa nikialikwa na nikifanya ile, lakini bado nilikuwa sijawekewa mikono. Na wakati nimeridhishwa ile Biblia, ile mwaka wachungaji wakasema, tunajua unafanyaka huduma, lakini bado hatujakuombea.
Hujathibitishwa.
Sasa tunataka kukuombea. Wakaniombea kama mwinjilisti. Nyuma ya mwezi 5 wakaniombea kama mzee wa kanisa. Nyuma ya mwezi ingine 5 wakateua makanisa, kwa sababu kanisa langu la mahali ni Kavumu, Ute Msepake Kavumu, ngambo ya kwenda aeroport, uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege kule.
Alafu wakatuteua kwenda kwa kanisa moja, kwenda kuanzisha kanisa kama mzee na mchungaji. Alafu ule mchungaji tulienda na yeye hakutumika, alifanya mwezi karibu 6, akasema
Nimechoka.
siendelee na hivi siendelee, lakini naona kama ni wewe utachukua wazifa huu. Ile ni mwaka wa 1993,
93. Kwa hiyo hapo ndio historia ya uchungaji kaanzia hapo.
93, uchungaji ukaanzia pale.
Labda kabla tuenda mbali, ulikuwa mwimbaji na ulipenda sana kazi ya uimbaji.
Ndiyo,
Leo uko vice representant legal wa communauté kubwa kama CEPAC.
ndiyo.
Sasa ndani ya communauté kumekuwa mashambulizi kwa waimbaji. Kucheza, wanakataza kucheza, watu wasitikisike na kadhalika. Wewe ambaye ulikuwa mwimbaji unajisikia namna gani, na je, msimamo wa communauté ambao unaongoza kama vice representant legal wa communauté CEPAC, msimamo ukoje kuhusu waimbaji hasa kuhusiana na kuchezea Yesu?
Kwa habari ya kucheza ni kwamba kuna mambo mengine watu hawaelewe,
Kuna mambo watu hawaelewi.
na labda wanafikiri mambo yaliyokuwa juzi au miaka iliyopita ni ile itaendelea, lakini kuna kuwa ile tunaita kama utamaduni tuseme, ni kusema kufatana na mila zetu.
Mila zetu.
Kuna watu katika mila yao kuimba kwao, kusifu kwao ni sherti mwili utikisike katika mila yao, na halafu wanapookoka sherti yale mambo yafanyike.
Wayalete kanisani.
Si kwamba wamekosea, hawajakosea, kwa sababu ni hivyo inakuwa. Lakini sasa kuna mambo mengine ambayo tunakataa yale ya kuiga, yani munajifunza. Kama ni mchezo ni ya kufanyia mazoezi, munajizoelesha kucheza na mtindo fulani wa mchezo, hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Na hiyo ndiyo inaonekana kuwa si nzuri na tunaweza kuikataa, lakini
Tunaona waombaji wanarukaruka na mapendo, wako wanacheza wanaruka, wamama wanaruka, wababa wanaruka.
ndio
Kwa madhehebu wengine wanakubali.
ndio
Sehemu zingine wanasema hiyo hapana. Ndugu zetu wakatanga kule wakicheza wanatikisa viungo vyote, ndio style yao ya kucheza.
ndio.
Sasa kisepake tushikilie kipi? Manake hatutenda na utamaduni wa kila kabila. Sisi kisepake msimamo wetu ni upi kuhusu kucheza? Aidha tunakataa vyote au tunakubali vyote.
Kwa CEPAC tunaweza kusema kwamba haturuhusu kucheza.
Ni strictement interdit
Kucheza, nimesema michezo ya kuiga, ya kujifunza.
ya kuiga.
Hiyo ndiyo mchezo. Kuna ile tunaweza kusema kama mtu ana furaha,
Aha.
anamfurahia Mungu, akitikisa mwili, bado hajacheza,
Amefuonesha furaha yake.
anaonesha furaha yake.
Lakini ile kufanya majeste, mnainua mikono pamoja, mnalala pamoja, ile ndo kabisa kwetu.
Ile na wanaifanyia mazoezi, haitokane na Roho Mtakatifu.
Aha.
Roho inasema kwamba tukijazwa Roho, kila mtu anakuwa vivyake kulingana na jinsi Roho anamuongoza, ile furaha anaimanifeste.
Anamuongoza.
Lakini sasa kama ni ya kuiga, halafu kuna kiongozi ambaye anaweza kuwa na dance, ulienda vibaya, haiko vile ndio tulikufundisha, na alafu ile ndiyo michezo sisi tunaweza kusema tunakataa.
Anahusika na dance. Asante sana baba askofu wetu mkuu msaidizi wa moja wa makanisa yetu ya Kipentekoste hapa nchini Kongo na dunia nzima inakuona sasa hivi kwenye mtandao.
Ndiyo, asante.
Umekuwa kiongozi mchungaji kwa miaka mingapi kabla hujafikia madaraka ulionayo kwa sasa hivi? Kwa uchungaji tumefanya miaka mingapi?
Tuseme kwamba nimejaliwa kupita ngazi zote kabla nifikie kuwa kiongozi.
Ngazi zote za utumishi.
Yaani kwa kwanza nimeanza kuwa mwinjilisti kama vile nimesema, au tuanzie chini.
Ukaenda unapanda.
Nilikuwa mwimbaji, mwalimu wa Ecole de Dimanche, nikabarikiwa kuwa mwinjilisti, kama mzee wa kanisa, kama mchungaji. Tangu nimekuwa mchungaji kwa mwaka wa
93.
93 ni pale nimebarikiwa kama mchungaji wa kanisa la mahali,
Kwa hiyo mpaka sasa ni miaka 27 wewe ni mchungaji.
niko mchungaji. Alafu baada ya kuwa mchungaji nimekuwa mwandishi wa katibu wa delege wa jimbo letu.
Aha.
Alafu ni pale nimeanza kutumika na yeye hadi mwaka wa 2002,
2002.
2002 nikawa delege regional adjoint
Aha.
kwa jimbo letu la Sud Kivu.
Sud Kivu.
Pale ilikuwa Nord Sud Kivu na Sud Sud, ilikuwa ingali jimbo moja. Nimetumika hadi 2007. 2007 tunabadilisha katiba, na ilipobadilisha katiba tukagawanya jimbo la Sud Kivu likagawa mara mbili, Sud Sud na Nord Sud.
Ikagawanyika mara mbili.
Nikawa delege titulaire wa jimbo la Nord Sud Kivu. Ni kusema wakati hii reforme ilianza, mimi ndio delege wa kwanza mu reforme kama delege titulaire.
Ah. Kipindi cha representant Banyene.
Ndiyo kipindi cha Banyene ilikuwa vipindi mbili, moja ya 2002 hadi 2017 alikuwa tungali na stati ya mbele.
Ya jumuiya.
2007 mpaka 2011 ndio tumetia madistrict, ma region ecclesiastique. Tena ilikuwa ngali Banyene alifanya manda mbili.
Munapobadilisha stati, munabadilisha kwa manufaa ya nani?
Ndio
Ya sisi waumini au kwa manufaa ya wachungaji peke yao?
tunaibadilisha kwa manufaa ya waamini wote, kwa sababu mbele tubadilishe stati, tunaipitisha kwa makanisa zote,
Ya waumini wote. Aha.
kila mtu alete pendekezo lake, yani kila mshirika. Ndio maana unakuta kama mu katiba ya 2007 wakati tulichagua tukatia maono ya kusema kwamba CEPAC ni shirika la makanisa yaliyo hai, yenye umoja, yenye kuwa na uongozi bora kwa kutangaza Injili ulimwenguni mote, ikitumia karama ya kila mwamini.
Hai. Karama ya kila muumini.
Haiko kila pastor, haiko kila mwinjilisti, watu wote, yani washirika wote, kila muamini wa CEPAC contribution yake inahitajika.
Watu wote kwa ujumla. Okay, sasa baba representant adjoint, hii kazi umeifanya kwa muda mrefu, ugumu gani umekutana nao ambao hauwezi taka watoto wako uliowazaa nao wapite katika njia hiyo?
Ndio
Maana tumekuwa tukiona wachungaji wengi Ni wachungaji lakini watoto wao wengine ni wajuere, wengine watoto wao ni wajournaliste, wengine watoto wao ni wadokteri. Unakuta ni mchungaji lakini hakuzaa wachungaji wenzake. Ni nini ambao ulikutana nao ambao na wewe unaweza ona kwamba na mimi sitaki watoto wangu wapite njia niliyopita mimi?
Bo, naweza kusema kwamba nitoshe kwanza ile defi ya watu kusema kama mchungaji hawezi kuzaa mchungaji.
Mchungaji.
Mimi ni mtoto wa mchungaji na nimekuwa mchungaji, na ninaamini katika watoto wangu mna pia wachungaji. Kwa leo wangali shuleni wote, kwa sababu ulisema babu, sijakuwa babu baadaye kwanza sijakuwa babu, ningali baba, lakini nimezaa watoto wengi.
Ah, hujakuwa babu tayari. Ungali baba tu. Ndiyo, ndiyo.
Nina watoto 11,
Wamefikia kama idadi ngapi hivi? Hongera sana.
wasichana 4 na wavulana 7.
Na wavulana 7. Hongera sana.
Mtoto wa kwanza, mtoto mwanaume, kwa sasa iko anafanya specialisation kwa nchi za kigeni medicine. Mtoto wa pili ni binti, naye amemaliza, naye anakuwa amefanya mambo ya informatique. Alors wengine nao wangali wote kwa university.
Ugumu gani ulikutana nao katika huduma ambao huwezi tamani mtoto naye apitie ugumu kama huo?
Ugumu tunaweza kusema kwa kazi ya Mungu kuna kuwa mambo ambayo ni mazito, kuna vita tunaweza kukuta za huduma, lakini hatuwezi tuita kama ni ugumu, ni mapito,
Mapito ya kawaida tu
ni mapito ya kawaida. Maana hata ungekuta shida fulani selie kuna tiri na kazi yenye uko unafanya, hasa haiwezi, haifai uanze kuinculcate ndani ya watoto.
na kukazi ambao unafanya. Sasa baba representant ya watoto. Aha.
Watoto ni kweli tunawaonyesha njia ya Mungu na kazi ya Mungu na umuhimu wa kazi ya Mungu na tunawafuatilia, lakini kila mtoto ana mwito
Ana destin yake.
ana destin yake.
Sasa baba, sasa hivi constitution ilibadilika tena.
Ndio.
Inaturuhusu kuchagua representant legal moja na wavisi wawili.
Ndio.
Kwa nini? Umuhimu wake ni nini kwetu?
Bo yenye lileta kwamba tufikie pale ilikuwa zaidi shida ya kiuchumi,
Aha.
kwa sababu kwa watu 5 gharama ilionekana kuwa
Ile komite ya watu watano kuwalisha, kuwaweka, kuwapa mishahara na vingine ilikuwa
komite ya watu 5 kuwalisha, kuwapa mishahara na vingine manyumba, ilikuwa gharama kubwa kwa shirika, na ilionekana kwamba uchumi kwa nchi yetu unayumba.
unayumba. Lakini baba, uchumi unayumbaje?
Alafu
Community ya CEPAC ni kubwa, tuko na mashule, tuko na mauniversity, tuko na mahospitali makubwa, tuko na Prix Nobel, tuko na miradi mbalimbali. Mnakosaje hela
hela kukosa ni kwamba ile ugumu ya washirika, na ile ndiyo inaleta ugumu pia wa kipato.
wa kipato? Maproje ziko, mashule ziko, watu wanalipa minerval, mauniversite zipo, tuko na Prix Nobel ya Dr.
Unasema
Mukwege, tuko na mahospitali makubwa yenye sifa nzuri kabisa hapa duniani. Kwa nini msitengeneze mfumo ambao utawapa pesa muishi maisha rahisi kabisa na nyinyi mfurahie huduma?
vizuri, tuseme ya mashule. Kwa leo walimu wana karibu miezi 9 au 8 hawapokei, hawapati mshahara.
Kwa nini?
Serikali haiwalipe.
Ndiyo, ndiyo.
Mbele wazazi ndio walikuwa wakilipa walimu, lakini leo wazazi hawalipe na serikali hailipe.
Na serikali hailipi
Alafu kama budget yetu ilikuwa ndani ya ile budget ya masomo, uangalie inatia tundu gani?
kubwa sana.
Tundu kubwa sana. Hospitali zetu ziko prive, hazina sapoti ya serikali kwa sababu ni ya kanisa.
Lakini wagonjwa wanatibiwa
Wagonjwa wanatibiwa, wale wagonjwa wenye wanatibiwa ni wa aina gani?
na sio bure,
Wanakaa katika nchi, mshahara haipo, wachuruzi ni wachache, wafanya biashara ni wachache, kwa sababu wenye kuwa na pesa wanatamani kwenda kutibiwa nje kuliko vituo vyao ambao ni vizuri zaidi hata kushinda vile vya nje.
nje. Zaidi
Alafu unaona kwamba vile vituo vya afya hata vinakuwa na ile renome, lakini kiuchumi ya ndani inaonekana kwamba iko chini.
ni siri baba.
Halafu kwa CEPAC tunaweza kusema kwamba tuna bahati ya pekee. Bahati ya pekee kwa sababu krizi ambayo inakuwa, lakini hata hivyo tunafanya vitu vikubwa vyenye kushangaza. Vyenye kushangaza. Lakini hata tunafanya vitu vikubwa, haitukataze kuanza kuona kwamba tukienda na mfumo fulani pale mbele tunaweza kuja tukakwame. Na ndiyo maana tuliangalia tukitia matumizi mengi sana kwa uongozi, pesa nyingi kwa uongozi, miradi na vingine vitakwama na kesho itakuwa shida.
Miradi itakwama. Labda hapo hapo mchungaji, hapo hapo mchungaji mmoja wetu wa CEPAC alipata Prix Nobel, Dr.
Ndiyo.
Mukwege. Inanufaisha nini communauté? Communauté inapata faida gani kuibua mchungaji ambaye iko na renommée internationale na amepata Prix Nobel sijui mara moja mara mbili? Bo, sisi communauté tunafurahia kitu gani? Nini kinatunufaisha hapo?
Kwanza kwa sisi wa CEPAC ni heshima
Tunapata heshima.
ulimwengu mzima, si kwamba ni pastor, mtoto wa mchungaji, shirika letu kwa nchi tunakuwa wa kwanza. Ile inamaanisha kwamba kazi tunayofanya inajulikana ulimwenguni mote. Haiko tu yule anainuliwa, lakini na kazi ya injili pia inapata thamani, kwa sababu walio wengi wanafikiri kwamba makazi za kidunia tu ndio zinaweza kuwa zinakuwa na renome, lakini makazi za kanisa hazina renome. Lakini sasa ile inaonesha, inaleta defi na zaidi Pentecostiste, kwa sababu ulimwenguni wanaona ba Pentecostiste sawa ba charlatan, ni watu ambao hawana mwelekeo, wanafanya fujo mingi na kadhalika.
Hawana mwelekeo.
Lakini ile inapatia thamani kuonyesha kwamba Wapentekoste wana watu wenye elimu, wana watu wenye kufanya kazi, na inatuletea heshima sisi sote.
Asante. Mchungaji, wewe ni kiongozi mkubwa, ni askofu makamu wa shirika kubwa kama la CEPAC. Msimamo wa CEPAC uko namna gani kuhusu vitambaa? Kuvaa vitambaa kwa mama ni sharti kila mwanamke wa CEPAC avae kitambaa au wanajituma wao wenyewe, lakini nyinyi hamna neno shida, hamjawakataza?
Kwa ajili ya lile swali, katika mikutano yetu ya Assemblée Générale kila mara yale mambo yanafika, lakini reference tunaenda kwa Biblia.
Biblia
Biblia inasema nini? Kama mwanamke anakuwa na nywele
nyingi.
nyingi, hakuna sharti ya kusema kwamba afunike kichwa,
Aha, akiwa na nywele zake nyingi zinamwagika, hamna haja yeye kuwa na kitambaa.
zinamwagika,
Anaweza kivaa kama sasa tu kuzuia mvua labda,
anaweza kukivaa au asikivae, haiko tatizo.
sio tatizo.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini pia kama Wapentekoste sisi hatufungwi zaidi na masheria. Kama Wapentekoste hatufungwe sana na sheria, ni kwa sababu sheria yetu ni katika Roho Mtakatifu.
Na sheria. Kwa nini wale wahubiri wanaoleta maujumbe ndani ya makanisa kwamba walikuwa katika maono, Mungu anawaambia wamama wavae vitambaa, kwa nini hamwatengi?
Alafu wanaonywa.
Wanaonywa.
Kuna wahubiri wengine wanaleta maono au mafunuo yao iliyo na hisia zao
Sio Biblia.
yao wenyewe. Ina maana kwamba wakati yeye anajisikia, ndio maana unakuta katika makanisa yetu kuna makanisa unaingia na utaona mchungaji labda wanamsema liberali na mwingine wanasema iko ni mgumu sana.
Ni mgumu sana. Kuna makanisa CEPAC anakataza na kuimba nyimbo za Lingala, kwamba ukiimba nyimbo ya Lingala maana yake unaimba nyimbo za kidunia.
Alafu kuna wale, lakini tunakuwa na ile wewe ni mgumu, wewe ni hivi, hatuchangani wala hatushirikiani bado.
Baba, nashukuru sana kwa jibu hilo. Tuzungumzie swala la ukabila ndani ya dhehebu letu la CEPAC. Unaona namna gani? Unaona kama tunapendana, tuko katika umoja, au kuna hali fulani ya kubaguana kiukabila?
Tunaweza kusema kwamba kuhusu habari ya ukabila, ninaweza kusema kwamba ni silaha shetani anatumia kwa ajili ya kuchukua mateka watu mmoja na watake kuharibu reputation ya shirika letu. Lakini mimi kama kiongozi ninaweza kusema ambaye anahusika na mambo ya kanisa na maisha ya kanisa en general, kwa CEPAC hakuna ukabila,
Tumeshinda hilo
ile tumeishinda.
kwa sasa, ndio
Naweza kutoa mifano michache labda kama unanikubali.
kwa ajili ya muda wetu tuache hiyo etape.
Ndio.
Kwa sasa kanisa CEPAC na idadi ya makanisa mangapi
Kwa sasa tuna idadi ya makanisa 1305 hapa Kongo, bila kuhesabu makanisa ambayo zinakuwa nje.
hapa Kongo bila kuhesabu za nje? Sasa mission ya CEPAC ni nini kuhusiana na makanisa ya nje?
Misio ya CEPAC ni kufuatana na maono yetu ambayo ni kutangaza Injili ulimwenguni mote, na hii inatuleta kwamba hakuna barriere, hakuna frontiere, hakuna mipaka, ila katiba yetu inakuwa inasema kwamba makanisa zenye kuwa kwa Kongo zinaheshimu taratibu au constitution ya Kongo, na makanisa ambayo zimekuwa nje ya Kongo zinaweza kuwa na doktrine yetu, zinatembea na doktrine yetu, lakini pia zinaheshimu serikali ya huko.
Zinaheshimu serikali ya huko, lakini nyinyi mtazitambua au hamzitambui?
Sisi tunazitambua, ila zinaheshimu serikali ya huko.
Kwa sababu kwenye diaspora ya Kongo, diaspora ya makanisa yetu ya CEPAC ambayo kwa diaspora kuna makanisa wanaitwa WTM CEPAC Europe, wengine wanaitwa WTM CEPAC Afrique du Sud.
Ndiyo.
Hawako sahihi, hakuwezi kuwa WTM CEPAC Europe kwa sababu CEPAC ni Communauté des Églises de Pentecôte en Afrique Centrale. Sasa kule wapewe jina gani? Maana kuna wengine wanajiita sijui Jerusalem Temple, wengine wanajiita sijui Glory Temple. Bon, eske wako sahihi au wanatakiwa wawe tu na jina la CEPAC, CEPAC, CEPAC?
Si haiko sahihi kwamba kila wote waitwe CEPAC.
Aha.
Wanaweza kuwa na ile doctrine ya CEPAC, kila kitu cha CEPAC, jina wanaliweka kwa ile mazingira ya kule na kuigeuza mlugha za kule, kwa maana CEPAC huku ni Kifaransa na inatafsiriwa mu Kifaransa.
Kila kitu cha CEPAC, lakini jina wanaliweka kutokana na mazingira kule. Safi sana.
Mahali wanasema Kiingereza wanaweza kuiadapte mu Kiingereza.
Hapo kabisa
Nimetembelea makanisa zimoja sawa Amerika, nikakuta kwamba wao majina haiko CEPAC, lakini ni watoto wa CEPAC, ni wachungaji wa CEPAC, na tunawaelewa na tunawakubali na tunawatambua, lakini wanaitia kwa mazingira ya kule ili ieleweke kwamba wao ni Wapentecost ambao wana sushe yao, doktrine yao CEPAC.
ndio. Ni watoto wa CEPAC, ni wachungaji wa CEPAC na mnawatambua. Mungu akubariki sana. Nadhani ile neno linafariji watu wote wanaotusikiliza kwa muda huu. Niko na premier vice representant legal wa communauté yetu ya WTM CEPAC, na nataka niwatie moyo watu ambao mko diaspora kwamba mzee anawaheshimu na anawapenda kabisa na yuko pamoja nanyi. Sasa baba, kulikuwa swali lingine hapa. CEPAC inatambua makanisa ya diaspora?
Ndio.
Inatambua. Okay. Sasa munayaongozaje yale makanisa ya ambayo yako ku diaspora? Ninyi kama viongozi wakubwa wa communauté na kama wababa wa kiroho na watoto wenu wameenda kule, munashirikiana namna gani na diaspora? Ule ushirikiano uko namna gani?
Kwa CEPAC, kwa katiba yetu tulipoona kwamba kazi imekuwa kubwa na mara kuna makanisa zingine ambazo hazikuwa zinaleta ripoti, yaani wanafanya kazi ripoti haifike,
Lakini ripoti haifiki, labda hawajui jinsi ya kufikisha ripoti, waifikishe namna gani?
na tukasema kwamba kila mwanamemba wa CEPAC kule ameenda alitoka kanisa fulani la CEPAC hapa nchini, na lile kanisa linamjua.
Kanisa mama.
Halafu huenda alienda Bado sababu viongozi wanabadilishwa kila mara, muhula ikiisha viongozi wanabadilishwa, wengine wanafika labda hawajue na hawakuona ripoti. Tukasema kwamba kila kanisa ambalo limekuwa nje liwe en contact
Na kanisa lake mama.
na kanisa lake mama. Kupitia ile kanisa mama walete ripoti kwa departement ya evangelisation et vie de l'église. Namna kazi inafanyika kule, nambo mao yanaendelea, alafu viongozi wa shirika wanakuwa à la page ya ile makanisa, nini inayoendeka na wana shida gani.
Kujua nini kinachoendelea.
Lakini kwa kusapoti vinavyohitajika, tukisha kujua wale wanahitaji nini na uwezo wetu tunawasaidia.
Hayo Sasa baba, wewe ni premier vice representant legal wa communauté ya CEPAC, lakini una kanisa ambalo unalichunga.
Ndio.
Lile kanisa linanufaika sana kwa sababu linaongozwa na kiongozi mkubwa wa communauté. Nadhani pale kabisa kila kitu ni sawa, wanapata vitu, misaada kutoka Ulaya, misaada kutoka Sweden, misaada ya communauté, au hilo liko namna gani?
Unauliza swali nzuri sana. Shirika letu ni shirika nzuri sana. Na Mungu ametusaidia, ametupa kujitegemea. Nikufanyia historia kidogo, wakati wa misioneri walituacha, waliendelea kusapoti pole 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 pole. Na ilifika wakati mmoja wakakuwa wanasema, ninyi wananchi mkifikisha jengo la kanisa kwa lento tunawapa mabati.
Mabati.
Ikafika wakati mmoja mabati zikakosa na watu wakangoja wakangoja miaka. Lakini wakati waliambiliwa kwamba hakuna usapoti tena kutoka nje, wakajitegemea.
Wakaanza jitegemea. Kwa hiyo hata kanisa wanalolichunga linajitegemea, halina msaada wowote au avantage.
Nalo linajitegemea, haina msaada yoyote ya kutoka nje.
Sasa baba, baada ya wewe manda yako kuisha, utarudi kijijini kulima mashamba au utabakia tu hapa mjini?
Ndio.
Utafanya nini baada ya manda kuisha?
Nimejaliwa kanisa langu linakuwa mjini, na kwa CEPAC wakati unachaguliwa kama kiongozi una kanisa la mahali na unaendelea kuwa kiongozi wa lile kanisa.
Aha.
Inabidi ni kusema kwamba mandaa ikiisha unaendelea tu kuwa kiongozi, hakuna mabadiliko.
Utabakia hapa mjini? Okay. Sasa baba, tunaona mnapotubariki kuwa wachungaji, mnatubariki na wake zetu, na nyinyi pia mlibarikiwa na wake zenu, lakini kikazi mnawabagua wamama wachungaji.
Ndio.
Kuna makanisa mke wa mchungaji anakaaga tu kule mwashirika, kwanza wamjui, hawamtambulishaki, hawafanyi chochote kile. Bo, hilo liko namna gani? Mnapotubariki mnatuflate au wao ndo wako wa irresponsible, hawajui majukumu yao ya kufanya kazi pamoja na waume zao? Na pili, kwa nini wake za wachungaji hawakai madhabahuni na kwa nini hawagawi meza ya Bwana? Oro wote mlibarikiwa siku moja.
Hiyo inaweza kusema kwamba ni ka particulier. Ni kwamba kusema wake wa wachungaji hawafanye huduma si kweli. Ni makanisa mamoja mamoja inafatana na mila au inafatana na mazingira.
Aha.
Ile mazingira kuna wachungaji labda kwa bahati mbaya au si bahati mbaya, ni vile tu ni vijijini, yule mke hakusoma. Ukimwambia aende kwa madhabahu, kuna wakati hatashinda. Hatashinda. Haiko kwa hivyo hatuwezi kusema kwa sababu mke iko na ile udhaifu au imekuwa vile sasa tumkatae, hapana.
Aha.
Lakini kama mwanamke, mke wa mchungaji anakuwa na ile karisma ya kufanya ile kazi, wanaifanya.
Na mume akisafiri anaweza mwachia mke wake kanisa akaendelea kuchunga.
Tunaona ile hapana, ile hapana. Kwa sababu hatuombee wake kuwa mapasteur. Kwa CEPAC wenye kubariki meza ya Bwana ni wachungaji na wazee, ndio wanaweza kubariki meza ya Bwana. Lakini wenye kugawa ni mashemasi, ndio wanaga.
Mke wa mchungaji anaweza kuwa shemasi.
Anaweza kuwa shemasi naye wakati wa shemasi wanagawa, naye anagawa meza ya Bwana.
Sasa mbona wanabarikiwa wote pamoja? Mafuta ni yale yale, mikono ni ile ile, tarehe ni hiyo hiyo, muda ni ule ule, lakini kiutendaji kazi wao wanakuwa tena mashemasi, wanakuwa kunyuma. Kwa nini msiwapatie tu hiyo nafasi kwamba hawa ni wake za wachungaji, wapewe heshima yao?
Uelewe ndugu, appel iko individuel.
Basi msio naombea pamoja.
Ndio ni msaidizi, lakini mwenye kuitwa ni mume.
Ni mume.
Ni kama hata vile mwanamke akiitwa kwa huduma, tunapomwombea mume wake anakuwa pale.
Sasa mbona Kwa hiyo
Na wanapiga magoti pamoja, tunawaombea, lakini mwenye kufanya huduma ni yule mama.
CEPAC wa mama wanaruhusiwa kuwa wachungaji?
Hapana.
Kwa nini?
Ni kwamba katiba yetu na desturi yetu na kibiblia tunasoma kwamba awe kuwa mchungaji, awe mume wa mke mmoja. Hatusome kama awe mke
Wa mume mmoja.
wa mume mmoja.
Sasa wale wamama ambao ni watumishi na wengine wako katika shamba la Bwana, wamejituma, hamuwatambui au waache hiyo kazi au itakuwa namna gani kuhusu wao?
Ndio.